أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أخواتي العزيزات، السلام عليكن ورحمة الله وبركاته. Tuendelea na tafsiri Surat Al Imran, tumefika part ya 20 aya ya 101. Kabla dhalik tulitoa tafsir ya aya 96 kufika mpaka aya 100. Aya 100 Allah subhanahu wa ta'ala sema, ya ayyuhalladhina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yarudukum ba'da imanikum kafirin. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala hadhar اللي huwa alikuwa wameamin billah subhanahu wa ta'ala birasulih, inno wasiwafate hawa taifa ambapo walikuwa watoa shubuhat kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu na kutoa wanaojaribu kila vilivyo ambapo nini kuwatoa kwenye iman kuingiza kwenye kufur. Farabbil alamin awahadhirisha, waambia ahadhirisha inno msiwafate hao ambapo wanataka kuwarudisha kwenye njia ya haki, kwenye njia ya iman wakakupeleka kwenye njia ya kufur, اللي huwa فريقا من الذين اوتوا الكتاب يردوكم بعد ايمانكم كافرين، yani baada kuamini wataka kuwarudisha kwenye الكفر. فالله سبحانه وتعالى sema kwenye aya 100, وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. وكيف تكفرون، أي هيتجيه لا ينبغي إنه بن آدم ككفوره كما wanavyotaka hao watu walikuwa makufar wanataka kuwatoa watu kwenye iman, na sababu yenyewe ni sababu moja ambapo bin Adam kwenda katika kuacha kukufuru, لأنه Allah subhanahu wa ta'ala katuletea huwa kitab Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-Quran, wa antum tutla alaykum ayatu Allah. Nzen, yani subhanallah, inna bin Adam kufika kukufuru au kujadiliana bilkufur wa ila akhiri, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala katuteremshia Qur'an al-Karim asema wa fikum rasuluhu, na fikum nani? Rasulullah subhanahu wa ta'ala anatuwajjih na anatuendeleza, anatufahamisha, anatutaka kutoa kwenye dhulumati ila nur. Subhanallah. Na baada dhalik Rabbil alamin, wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim, na mwenye kushika hablillah na kultiji billah subhanahu wa ta'ala na kwenda kwenye msingi wa Allah subhanahu wa ta'ala na akaikamata nguzo ya Allah subhanahu wa ta'ala, faqad hudiya ila siratin mustaqim, huyo ndio atakofika kwenye njia ya usalama, اللي huwa njia siratul mustaqim, na atakokoka itakuna hiyo njia itakomfikisha kwenye اللي huwa aljannati naim biidhnillahi ta'ala. Nasal li wa lakum. Fa idha rabbil alamin kawahadharisha اللي hum ahli aliman kwa wasiwafate nani? Wasiwafate اللي huwa baadhi taifa walikuwa wako mbali na, au kwa ufupi walikuwa mbali na iman lillah subhanahu wa ta'ala au kumuamini rasul na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha rabbil alamin wahadharisha baadhi waliomuamini rasul alayhi salam na waliomuamini Allah subhanahu wa ta'ala inna wasiwafate wala wakaingiza kwenye shubuhat ya dini yao mpaka akarudisha kwenye imani yao wakaingia kwenye kufuru tena. Farabbil alamin akataka kuwatubainishia zaidi na zaidi ya zaidi, yani mimi na nyie na mtu yoyote alikuwa kwenye msingi wa Allah subhanahu wa ta'ala na kwenye takwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, falmafrudh bima inno tumekishika kitabu cha Mwenyezi Mungu inno tutokane kabisa na shubuhat na jidal na kadha, laanno kitabu Allah subhanahu wa ta'ala ni wadhih tamaman, ayat za Mwenyezi Mungu wadhih tamaman, zatubainishia tariq alhaq tamaman bila ya kuwa iwaja. Subhanallah. Farabbil alamin mwenyewe tuambia wa kaifa takfuruna. Faidhan la yanbaghi bin adam kukufuru liajli madha? Liajli wa antum tutla alaykum, kitabu usiku na mchana twasikia ayat zake. Wa fikum rasuluh, ayatu man? Ayatu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fikum rasuluhu, rasulu man? اللي huwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thumma katubainishia akthar wa akthar, wa man ya'tasim, mwenye kushika nguzo Allah subhanahu wa ta'ala, wa man ya'tasim billahi Waman ya'tasim, mwenye kuilja lillah subhanahu wa ta'ala, na kaishika nguzo yake inavyotakikana, fa idhan nini, faqad hudiya, yani njia yake anayokwenda. Idhan subhanallah, nafsi ya yule bin adam alioshika hablillah subhanahu wa ta'ala na nguzo Allah subhanahu wa ta'ala, 100% rabbil alamin atamwendesha ila alhidaya, na hiyo hidaya itafikisha lisirat almustaqim, wa sirat almustaqim maanato jannatu naim. Subhanallah. Thumma rabbil alamin asema ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha alladhina amanu, man alladhina amanu? Waluamin billah subhanahu wa ta'ala. Mithal yetu sisi اللي huwa almuslimin, yenu nyie, yangu mie na wengine wengine, sote tumemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, sote tuamini bianbiya, sote kadha, lakini yantakis au ya kwa ufupi yanaqsika inno kuwa tuna taqwa haq tuqati Allah subhanahu wa ta'ala, inno tumtaqi Allah subhanahu wa ta'ala haq altaqwa. Fanasal Allah ya rabbi ya rabbi ya karim inno يردنا إليه ردا جميلا ويرزقنا التقوى حق التقوى يا رب يا كريم، إنه tugeuke yani atqiya inavyotakikana. Na taqwa hapa nini? Ya ayuha alladhina amanu taqullah haqqa tuqatih. Hapa kusudia nini ya akhawati? Na ndio nini taqwa? Attaqwa inna kultizim biawamiri llah, na kutokana au nini mambo aliyotukataza Allah subhanahu wa ta'ala. Fa biidhnillahi ta'ala tutafika katika nini msingi wa taqwa. Kwa ufupi niliwahi kusikia inno yani almu'min ni taqi, almu'min sote katika halati taqwa, tamam. Walakin kufika daraja taqwa alhaqiqi inno kutokana hasa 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 na awamir, لأنه قد يكون بن آدم ni muislamu au mu'min bima sahatu mu'min billah subhanahu wa ta'ala wa kitabi alaziz wa anbiyaihi, lakini subhanallah kuna baadhi alawamir tusfatiza na baadhi la, na kuna mambo aliyotukataza Allah subhanahu wa ta'ala mengine tufatiza na mengine la. Faidhan hapa goka mtu huko kwenye ile taqwa haqiqi. Attaqwa alhaqiqi inna tufatize yote aliyotuamrisha na yote aliyotukataza. Nasal Allah ya Rabbi karim ij'alna min atqiya alhaqiqiyin ya Rabbi. Lano naam, na hapa sio kwa kuwa bin adam inno ukaambia ukaingia katika shukuk ukasema basi mimi nitaingia motoni, basi mimi nitakuwa hivi, basi mimi kadha. La la la, sio hadha almaqsad. المقصد الإنسان تعبد الله كأنك تراه فإن لم تراه فهو يراك. Hii kitu cha kwanza, wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama wamuona na kama humuoni akuona, yani makhafat Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii pia daraja tuiomba Mwenyezi Mungu atufikishie biidhnillahi ta'ala. Inzeen kadhalik inno mtu pia asiingie kwenye waswasa akasema ya rabbi idhan maanatu mimi sio taqiya kadha. La la, biidhnillah ta'ala, na Mwenyezi Mungu mwenye katuahidi au kasema katika kitabu al-Aziz wala taqnatu min rahmatillah. Inzeen, fa idhan bin adam wafanye inavyowezekana katika awamir za Allah subhanahu wa ta'ala. Inno bin adam kama sisi wanake, yani kuna mambo mengi tumekatazwa baadhi al-umur, fa idhan tuwafatize yale tulokatazwa biqadri imkana. Haitaki, haina haja kwa yasema kila siku, lakini unaweza bin adam utokane nayo. Anzen na awamir aliyotuamrisha sisi na wanaume na wengine na wengine wengine, اللي huwa mathalan sala, zaka, saum, amali alkhair, nini atwaje, khashyat llah, mambo mengi yani ambapo mtu bin adam hata subhanallah subhanallah, yani inno lidaraja in, yani kuna vitu sengine basita vidogodogo bin adam utasema la, hichi kidogo maakula hichi mimi kitanipa daraja kadha. La, bilaks, la tahqiranna almaruf, usidharau maarufu yoyote abadan. Wewe fanya tu, fanya lokwa mema, fanya lokwa nini, biidhnillahi taala daraja yako ya taqwa haijui ila Allah subhanahu wa ta'ala. Hata wewe bin adam wewe mwenyewe utasema mimi nasali, mimi namka qiyam, mimi nasali faraidh, mimi nasali sunan, mimi nafanya sadaqat, mimi na mimi na mimi, walakin huwezi wewe kujipa daraja. Nzen, daraja yako anajua Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tuzaki anfusakum, yani usikae ukajizaki nafsi yako ukajiona wewe ndio mkamilifu abadan. Bin adam wafanya bima yurdhi llah, wahawili biqadri imkana kuendelea na kushika Hablillah subhanahu wa ta'ala اللي huwa nguzo Allah subhanahu wa ta'ala, wahawil ina kutengeneza yako mambo yako اللي huwa taqwa lillah subhanahu wa ta'ala baina baina rabbil alamin, lakini grade yako, daraja yako taqwa haijui illa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa bin adam fanya wende اللي huwa awamir za Mwenyezi Mungu yafatize na alotukataza ili huwa wesh tuondokane nao. Thumma rabbil alamin asema wala tamutunna illa wa antum muslimun, yani fatuhdhir kwa watu wanaotaka nini, tuondoke kwenye nini, kwenye msingi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna aadaa wengi akhawati, sisi tuishi kwenye zaman saab, zaman mwenye kushika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala inavyosemekana na kwenye hadithi Rasul, kama kashika jingi nini twaje leo jamarat an-nar, yani jinga la moto. Kwa ajili nini? Lianno fitan nyingi sana. Awalan fitan zimejaa. Thaniyan, na hili alaham زين, aada Allah wa rasuluhu wal muslimin wal mu'minin kathir, wengi sana. Kad yakun adu yuko nyumbani kwako, kad yakun mumeo, kad yakun mkeo, kad yakun mzee wako, kad yakun jirani yako, kad yakun rafiki yako, kad yakun nchi yako, kad yakun nchi wengine, kad yakun kafir, kad yakun mu'min, kad wengi aada Allah subhanahu wa ta'ala, wengi. Fa idhan wa bin adam ukawa nini, ujaribu kila vilivyo. Nzen, na hadha waqi'una, hii waqi' alhayat tunaoishi sie akhawati, inno sasa hivi zaman ya kufight na moyo wako na dini yako na kuitetea dini yako na kumtetea mtume wako sallallahu alaihi wasallam. So wamtetea mtume sallallahu alaihi wasallam na dini yako, ambapo wewe ndio msingi mwingine uko wazi mutabarrij, wakhtab, uko husomi Qur'an mathalan, huendi na misingi aliyotuamrisha Allah, wewe watetea vitu lakini wewe uko mbali kabisa na taqwa Allah subhanahu wa ta'ala, uko mbali kabisa na taat Allah subhanahu wa ta'ala. La, nenda na taat Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu, fanya inavyowezekana, na huku kwenye moyo wako na kwa nafsi yako waitetea dini yako, lolote lilokuwa baya, adui yote anaongea nchini kwako, adui yote kwa na nafsi yako kufight usiku na mchana kwa ajili utoke nda msingi wa iman. Fa idhan wewe kuitetea dini yako, kuhaul kufight kama yeye anavyokuwa adu alikuwa ataka kuamrisha watu kuwatoa, yarudukum baada imanikum. Aya ilikuwa kabla dhalika tulivyozungumzia nini, yardukum baada imanikum kafirin. Fa idhan kadhalik wewe ukamate dini yako, uhawil inna kufight maisha yako na dini yako kuweza kufika katika usalama. Limadha? Lianna Allah subhanahu wa ta'ala sema wala tamutunna illa wa antum muslimun, lianno lahdha, dakika kubwa ambapo hiyo lahdha ni sekunde, kad yakun yatika almauta baghta, yaja maut fi hala hujijui nafsi yako. Nasal Allah, katika hii aya tunaisoma, nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yarzuqna at-tauba an-nasuha qabla al-maut wash-shahada 'inda al-maut wa jannatan wa na'ima ba'da al-maut. Bijad, lianno kitu tunaishi sasa hivi kama tunavyozungumzia ni zaman saab, zaman ya Nabii Rasul alayhi salatu wassalam na zaman ya masahaba na zaman ya matabi'in, walikuwa wao kufight, wala akthar shay zamani rasuli اللي huwa asiyuf, kupigana na masiyuf. Nzen, baada dhalika alipokuja kufa mtume ikaja baada dhalika اللي huwa zamani alfitan. Zamani alfitan ilikuwa pale mwanzo ni fitan ilikuwa si kubwa kama sasa. Zamani ilikuwa fitan walikuwa pigana ala almadhahib wa ghairu ghairu. Sasa hivi watu wapigana ala almadhahib, ala social media, ala almuslim na muslim, kila mmoja ajiona mimi ni mkamilifu. Mambo mengi sana akhawati, tukazungumzia bas point hii ya fitna, na shaka mpaka kesho tutaimaliza. Walakin bin adam tuwe kwenye hadhar, hadhar kubwa. Limadha? Lana rabbil alamin asema ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Thumma aya inakujia, aya ndio hiyo tunazungumzia kushikana, wa'tasimu, kushika habla nini? Hablillah, wa'tasimu bihablillahi. Hal kasema wawili watatu?
Abadan. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikaneni, kamateni habli ya nini? Hablillah subhanahu wa ta'ala. Limadha rabbil alamin? Mwanzo katika aya 101 kasema waman ya'tasim billah, mwenye kushika nguzo Allah subhanahu wa ta'ala na kumfuata Allah subhanahu wa ta'ala, fa idhan maanatu kahidika kwenye sirat almustaqim. Thumma aya ya 103 asema wa'tasimu bihablillahi jamia, ay shikaneni, shikeni habl, اللي huwa nini habl hapa? Alhabl ni kitu gani hapa almaqsud? Alhabl hapa akhawati maksudiwa din na kitab, din alislam na kitab Allah اللي huwa alquran alkarim. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema nini kwenye hadithi yake? Kasema taraktu lakum shay'an lan tudhi'u ba'dahu abada, yani hamtapotea abada, اللي huwa nini? Kitab Allah wa sunnati, na sunnati rasul alayhi salam. Na hapa Rabbil alamin kasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, yani shikeni, ikamateni habli Allah subhanahu wa ta'ala. Hajakusudia hapa habl اللي huwa kamba, tamam, inama hapa imekusudiwa din na kitab, din ya Uislam na kitabu Allah al-Quran al-Karim. Limadha? Lianno hivi vitu viwili ndio vinao kukusanyisha kwenye rai moja, yatukusanyisha jamian wala tafarraqu. Kilmat wala tafarraqu hapa yani ikiwa tutakwenda mbali na kitabu cha Mwenyezi Mungu na mbali na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akitutashattat, itakuwa kila moja yuko mbali na kila moja gombana na mwenzie. Tamam? Falidhalik, upate kutokana na haya mambo na kutokana na tafriqa, huyu sunni, huyu fulani, huyu ibadhi, huyu shii, huyu sijui kitu gani, huyu fulani, huyu, haya yote yakeni kando, lianna sote ummat la ilaha illallah Muhammad rasulullah, sote tumuamin Allah mmoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falidhalik Rabbil alamin aliposema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, yani msinqasim ba'da alislam, baada alislam اللي هو mtu huyu akasema jinsi yake fulani, madhhabi yake fulani, huyu mweupe, huyu mweusi, huyu kadha kadha. Allah subhanahu wa ta'ala katujalia inno tuwe sote kwenye rai moja, اللي huwa bendera moja, اللي huwa dini moja, اللي huwa kitabu kimoja, wala tafarraqu, wala tafarraqu. Fa idhan almafrudh sisi Waislam tusikaa tukafarikiana, jamani, huyu sunni, huyu ibadhi, huyu sijui hambali, huyu sijui nini almaliki, huyu sijui kitu gani shii, huyu abadan abadan abadan, لأنه wote hawa niliowataja mimi sasa hivi wote yaaminu billah subhanahu wa ta'ala, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, na wote waamin biman? Bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa kullu al-anbiya walikuja kabla dhalik. Fa idhan kitu gani tunafarikiana? Hatujui. Sababu tutazungumzia shetani. Naam, shetani afanya usiku na mchana kufaraka, na maada Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana wafanya wafaraka. Lakini sasa mie na wewe tumeumbwa tuna akili, na Mwenyezi Mungu mwenyewe katutaja kwenye kitabu al-Aziz ulul albab, na mwenyewe katuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Inzeen? Fa idhan kwa nini tusiwe tuna akili hiyo tukafatiza maneno ya Mwenyezi Mungu, tukaacha maneno ya Mwenyezi Mungu tukafatiza fulan na allan na aduu Allah wa aduu rasulih. Thumma Rabbil alamin asema wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum faasbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari faanqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, wadhkuru, kumbukeni neema Allah subhanahu wa ta'ala alaykum, اللي huwa nini? Fadli Allah subhanahu wa ta'ala. Ilikuwa kuna nini? Idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum. Mima maana yake nini hapa? Zamani ilikuwa kabla taban ya kitabu Allah na kabla alislam au kabla kuletwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa tumfarqiana ayyam aljahiliya, huyu amua huyu, huyu kadha, mambo mengi sana. Anzen Na walikuwa kila mmoja ajiona mimi katika al-ashraf, mimi nilikuwa na pesa, mimi nilikuwa katika watu nilikuwa na kabila fulani wala akhiri. Fallah subhanahu wa ta'ala kaalafa baina alqulub, kaalafa baina alqulub, na sababu ya ta'lif alqulub ni kitu kimoja اللي huwa dini Allah wa kitab Allah. Fa idhan hakuna farq baina fulan wa allan, زين, illa bittaqwa. Farabbil alamin mwenyewe atukumbusha, wadhkuru ni'mata Allahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum, lianna walikuwa watu katika hali yani asabia, watu walikuwa watoto walikuwa watoto wadogo wakazaliwa wa kike wauliwa, walikuwa nini, kuna mambo ya siba, yani kuchukuliwa wanake katika mathalan nini inaitwaje, kuuzwa, watu walikuwa wanachukuliwa wakauzwa, wakawa kama khadim, wakawa kama yani mambo mengi. Na baada dhalik ilikuwa watu hawatikiani, huyu amuua huyu, huyu amuua huyu kwa kitu kidogo tu. Farabbil alamin alivyoiteremsha dini yake اللي هو dini alislam na kitabu alaziz اللي هو alquran alkarim, akajalia ni kitu cha kwanza baada ya alislam, na yote akuatia watu اللي هو aliman fi qulubihim, fi qulubikum, fi qulubi nnas. Fa idhan pale ikawa nini? Ikawa kila kitu hukumu islami na kila kitu kwa shar'i Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadhi ni'ma, ni'ma. Fa Allah subhanahu wa ta'ala sema wadhkuru ni'mat Allah alaykum. Naam, hii ni'ma, ni'mat alislam akbar ni'ma, ni'mat alquran akbar ni'ma. زين، ثم الله سبحانه وتعالى كألف بين قلوبنا لأنه أخواتي العزيزات. Wacheni tuchukue mfano sasa hivi. Mfano wewe Muislamu na mimi Muislamu, sah wala la? Tunapoondoka binadamu nchini kwako au mantika ila mantika, yani mji kwenda mji au kutoka nchi kwenda nchi ya Kiislamu, unapofika kule ni kitu gani baina yako wewe na wale wananchi wanakupokea, wazungumza uzuri? Mathalan ukienda katika zama za Ramadhani au ghair Ramadhani, utaona misingi ni ile ile kwa Waislamu wote, hakuna farq. Ni kufunga na kufuturu na kadha, nafsi shay, na huyu atampokea huyu na huyu atamlisha. Ni sababu gani hiyo? Hal sababu ya quwa yetu na hauli yetu? Abadan, wa inma biquwati llah wa bihauli llah, kwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kitu gani kilotualif ma bainana wa baina almuslimin اللي huwa الدين الله سبحانه وتعالى اللي وهو الإسلام وكتاب الله سبحانه وتعالى. فإذا رب العالمين yeye ndio aliotualif ma baina qulubina. Lidhalika akhawati, ikiwa mtu yoyote ana mushkila na mwenzie, ana mushkila na mumewe, ana mushkila na watoto wake, ana mushkila na jirani, ana mushkila na mtu yoyote katika maisha yake, kuomba Allahumma ya muqallib alqulub ya rab alif ma baina qalbi wa qalbi ikhwati, Allahumma ya rab kama allafta baina a'da السابقين، يعني كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمة إخوانا، فيا رب ألف ما بين قلبي وقلب فلان، بين قلبي وقلب إخوتي، ما بين قلبي وقلب أمي، ما بين قلبي وقلب، وهكذا، لأنه القلب بيد الله سبحانه وتعالى. Sisi علينا بالدعاء فقط لا غير. لماذا؟ لأنه ربي mwenyewe ndio alikuwa katika hali ni تأليف القلوب ما بين الناس، لأنه yeye ألف ما بين قلوب إذ كنتم أعداء، زمان walikuwa watu أعداء بينهما فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته، mkawa kwa neema Allah subhanahu wa ta'ala mlikuwa nini? Ikhwana baada dhalik, mkawa kama ndugu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya dini Allah subhanahu wa ta'ala na kitabu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kuntum, na mlikuwa qabla dhalik. Tizama hapa aya, wa kuntum ala shafa hufratin minan nari faanqadhakum minha. Subhanallah. Nzen, tulikuwa kwenye nini? Walikuwa kwenye shafa hufratin minan nar. Yani lau Allah subhanahu wa ta'ala hajateremshia dini yake اللي هو الإسلام na kitabu Allah subhanahu wa ta'ala, tungekuwa wapi sasa hivi? Tungekuwa kwenye halati al-kufr, tungekuwa katika halati ghairi al-islam, tungekuwa subhanallah na hatujijui nafsi yetu tutakwenda hivi sasa hivi. Na sisi Waislam na tujaribu kila vilivyo na kusali na kufunga na kusoma Qur'an na kadha wal akhiri. Subhanallah, bin Adam sangine wajiuliza nafsi yako, hujijui hal anta min ahli al-khair wala min ahli al-shar, هل أنت من أهل النار ولا أهل الجنة؟ ولكن يبقى الإنسان يرجو الله سبحانه وتعالى برحمته أقوك من أهل الجنة ويخاف عذابه.
Yani goke 50% kwenye raja lillah subhanahu wa ta'ala na 50% kwenye khauf li Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika akhawati, fama balik ingekuwa mathalan tuko kwenye msingi ghairi wa msingi wa Kiislamu, fa idhan maana tungekuwa nini? Tungekuwa kwenye hufratin minan nar. Wallah subhanahu wa ta'ala asema nini? Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha. Fa rabbil alamin katuokoa kwa sababu ya ilikuwa zamani mambo ya kufuru na kadha, akatupa Uislamu, akatuletea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatupa kitabu chake. Fa idhan Allah subhanahu wa ta'ala hadana fa anqadhakum minha, akatuhidi ila alislam. Thumma rabbil alamin asema kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Kadhalika Allah yubayin, atuwadhih ayati zake aliotuletea dala kwa neema zake, la'allakum tahtadun, la'alla tutamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, la'alla tutatamassak bidini Allah subhanahu wa ta'ala na sunnati nabiyih, la'alla tutarudi lil Allah subhanahu wa ta'ala, wa la'alla wa la'alla wa la'alla, kuna ayat kathira, la'allakum tuflihun, la'allakum minal muflihin wa ila akhiri. Falidhalikum la'allakum tahtadun, kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Kadhalika Rabbil alamin atubayin lia neema zake na ayat zake, inna tulikuwa tuko vipi wa kadha wal akhiri. Thumma akatuletea dini Allah subhanahu wa ta'ala, dini yake, akatuletea mtume wake, wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu. Thumma akatudhukurisha neema yake ilivyokuwa kabla dhalik, watu katika hali ya adaa bainahum, wauana usiku na mchana, na tulikuwa kwenye shafa hufrati minan nar, akatuokoa Allah subhanahu wa ta'ala kutupa liwa dini al-Islam wa rasulihi wa kitabihi alladhi huwa al-Qur'an al-Karim. Thumma Rabbil alamin asema nakubainishia hizi ayat zangu nilokuleteeni, la'allakum tahtadun, la'alla tutaendelea kwenye msingi wa Allah subhanahu wa ta'ala na tutamshukuru na tutamasak bikitabillah wa dini Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah akhawati, ayat adhima, ayat jamila. Nzen, khasatan Surat Al Imran juzu rabi, hasa hapa tunapoingia katika hizi ayat yote yatuonyesha اللي huwa bin adam kuamr bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Insha Allah biidhnillah ta'ala tutakamilisha biidhnillah tutakamilisha hizi aya zilizobakia. Waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun biidhnillah ta'ala. Na kuambieni na ahadi inno kweli safarini imechelewa sana kuliko siku zote. Akhawati mtansameh, na naomba tena msamaha inno kweli nakaa muda sana nachelewa, walakin kila mmoja ajua dhurufu zake. Fa tuombeane inno Mwenyezi Mungu atupe baraka fil waqt na atupe hidaya na atuongoze na atupe wakati ambapo tuweze kufanya mambo ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na atujalie dhurufu zetu zende kwa rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala ziweke sawa biidhnillahi ta'ala. Biidhnillah nitajaribu uwezo wangu hizi ayat zilizobakia insha Allah nisicheleweshe. Waltakum minkum ummatun yad'una ila khair wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Biidhnillah nitazitoa khilal hii fatra inakuja ya karibu. Fa idhan hadhi darsi al-yawm اللي هو ya tafsir Surat Al Imran aya 101 mpaka 103. Wallah subhanahu wa ta'ala yaqulu fi kitabihi al-aziz: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم. اللهم يا كريم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم اجعلنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا وارزقنا من حيث لا نحتسب. اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم يا رب اهدنا وثبتنا إلى طريق الحق. اللهم يا رب إنا نسألك التوفيق فيما تحب وترضاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.